Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika chaneli yako ya Ukuu wa Mwaafrika. Huku kwetu kidogo kuna mvua, kwa ukisikia kelele ujue ni mvua inanyesha, ni baraka. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini vita viko karibu sana kuanza kati ya wazee wa Yemeni na Marekani, kati ya wazee wa Yemeni Wahuthi na wa Marekani. Vita viko karibu sana kuanza, na uwanja wa vita ni Bahari Nyekundu, ambapo hapo kwenye Bahari Nyekundu tunakumbuka vizuri kabisa meli za Wayahudi na zote zinazoelekea kwenye bandari ya Palestina na ambazo zinahusiana na Wayahudi zimekuwa zikishambuliwa hapo kwenye Bahari Nyekundu. Na ndipo hapa tukaona Marekani alitangaza na akaita mataifa ambayo mengi sana yakawa mataifa, ameyaita mataifa yenye nguvu kuwa waende washirikiane katika kuhakikisha kuwa wanawaondoa hawa wazee wa Yemeni hapo kwenye hiyo Bahari Nyekundu, kwa sababu wanashambulia meli za Marekani, wanashambulia meli za kutokea Shanghai, China, lakini wanashambulia meli kutokea huku maeneo mengine zilizokuwa zinaelekea Israeli. Yaani meli yoyote ambayo itaonekana inabeba mizigo kupeleka Israeli au ina uhusiano wa moja kwa moja na Israeli, hizi meli walikuwa wanazishambulia. Lakini baada ya Marekani kuitisha vile, tuliona mataifa makubwa wao walikataa. Na tuliona kwenye umoja wa nini, umoja wa UN, huko UN, Umoja wa Mataifa, tuliona wakati ambapo hawa watu wa UN walipokuwa wanamlaumu Irani, kwa sababu tutakumbuka baada ya kuwa mataifa makubwa haya yamekataa, ukumbuke kuwa Marekani katika kulipiza alizamisha boti za wazee wa Yemen, na pale watu 30 walipoteza maisha pale. Kwa hiyo Irani naye akatoa meli yake kwenda pale kama kuwapa backup hawa wazee wa nani? Wazee wa Yemen. Kwa tukaona sasa kwenye Umoja wa Mataifa wanaongea wanasema Irani is the engineer of region instability, wakimaanisha kuwa Irani ndio ana engineer, ndio mhandisi wa kutokuwa na utulivu hapo wapi, hapo Mashariki ya Kati. Kwa haya yote tuliyaona na haya yote tukawa tumeyashuhudia. Lakini sasa unaambiwa mahali tulipofikia vita viko karibia kwanza. Na hii wazee wa Yemen walikuwa wanalipua hizo meli za Israeli kwa sababu gani? Walikuwa wanazishambulia kwa sababu gani? Ilikuwa ni shinikizo dhidi ya uvamizi wa Israeli kule Gaza na kile kinachoendelea na yale mauaji yanayoendelea, na wao wakasema tutaacha kufanya hivi endapo mtatoa nini, endapo mta withdraw majeshi yenu kutokea kule, alafu sisi tutaacha huu uvamizi. Ndio kasheshe ilipoanzia hapo. Sasa kuna taarifa hapa. Taarifa hapa inasema kuwa na hii taarifa ni kutoka kwenye gazeti la The Times la Marekani. Hii inasema mlipuko wa bomu huko Yemen unaweza kuanza leo usiku. Ndio kichwa cha habari kutoka kwenye gazeti la The Times. Anasema Marekani na Uingereza zakubali kujibu mashambulizi ya wazee wa Yemen katika Bahari Nyekundu. Na hii ni upande huo, na hii ni habari tena nyingine kutoka Telegraph. Lakini mjumbe wa kamati ya ulinzi ya Yemen anasema kuruhusu Marekani kuishambulia Yemen, hakuna mgomo utakaopita bila kujibiwa, na majibu yetu yatakuwa makubwa kuliko vile wa Marekani wanavyotarajia. Hii ni mjumbe kutoka kwenye baraza la ulinzi hili ambalo na kamati ya ulinzi ya Yemen. Mjumbe huyu ameongea. Bado hili ni gazeti la The Times bado likawa linaripoti. Lakini gazeti hili la The Times limeripoti pia kuwa Marekani na Uingereza ziko tayari kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya Wahuthi mapema leo usiku. Hilo limeendelea kuongea hivyo. Lakini bado tunaenda hasa, mara tuna balance kote upande wa hawa Marekani The Times, lakini kuna upande mwingine na wao ni watu wengine hawa Waarabu, kwa sababu vyanzo vya Kiarabu na matukio vyanzo vya Kiarabu vinasema hivi: matukio yote yanayofanyika katika mkutano wa dharura wa Uingereza leo usiku yanafanana na mkutano kabla ya shambulio la Syria, Libya na Iraki. Inaonekana kama Marekani iliamua. Haya ndio majibu kutoka kwa vyanzo vya Kiarabu na kutokea upande wa ulimwengu ule ambao ni ulimwengu wa Kiarabu. Anasema inaonekana kama Marekani iliamua kwenda vitani kwa ajili ya Israeli.
Kwa maana yake hiki Marekani anachokiongea kuwa anataka aende au ataenda, mabomu leo yatalipuka, maana wanaongelea usiku wa leo. Hicho ndicho ambacho Waarabu wanasema inaonekana Marekani ameamua kuingia vitani kwa niaba ya taifa la Israeli. Ndio taarifa zilizoko. Maana mimi kazi yangu ni uchambuzi, kazi yangu mimi ni kukuletea habari ambazo zinaendelea, na hapa nimekuletea habari kutoka Telegraph, lakini habari kutoka gazeti la The Times kutokea Marekani, na ndio maana nikasema hapa sisi tunaangalia kwa namna hiyo wameamua kwanza kupigana. Lakini anasema vita katika Bahari Nyekundu viko karibu. Marekani na Uingereza zajitayarisha kuwashambulia Wahuthi. Linaripoti pia gazeti lingine inaitwa Wall Street Journal lina ripoti hivyo. Lakini wananchi wa Yemen wameonya kuwa wataanzisha vita vikali iwapo mtu yeyote atashambulia Yemen, ikiwa ni pamoja na kutumia ndege zisizo na rubani na kupiga kambi za Marekani. Haya ni maonyo kutoka kwa watu au raia wa Yemen, kwa sababu ukumbuke kambi za Marekani ziko hiyo Mashariki ya Kati. Yemen kuna kambi za Marekani. Ukienda Saudi Arabia hapo kuna kambi za Marekani. Ukienda hapa Saudi Arabia kuna kambi za Marekani. Lakini ukienda Irani pia, Irani ndio imezungukwa kweli na kambi za Marekani. Na Irani naye anataka awe huru kutokana na huo mzunguko wa hizo kambi za Marekani. Lakini anasema tutatumia ndege zisizo na rubani na kupiga kambi za Marekani. Vikosi vya upinzani pia vya Iraki vilisema kwamba iwapo Yemen itashambuliwa, tutazipiga kambi za kijeshi za Marekani kwa nguvu zote. Sasa ndo maana tukasema mwanzo kuwa vita vina tabia ya kusambaa. Vita havibaki mahali pamoja. Vita vimeanzia Gaza. Tukio kubwa lililoanza lilikuwa ni lile la Oktoba 7, lakini angalia vita vinavyoendelea kusambaa. Angalia vita hasa Marekani na hata kuingia vitani. Angalia namna ambavyo Uingereza na anaungana na Marekani kuingia vitani. Lakini hapa kuna breaking news ya Mfaransa. Breaking news ni kuwa Ufaransa inasema sio sehemu ya muungano unaoongozwa na Marekani dhidi ya wazee wa Yemen. Hii ni habari, hii ni breaking news. Breaking news kwa sababu Mfaransa nafikiri anaelewa. Mfaransa ukumbuka amepeleka askari wake kule Gaza na kichapo kimetembea kweli kweli kule, na askari wake wengi wamekufa, askari wa Ufaransa pale, kwa sababu kule wako Wafaransa, wako wa Marekani, wako Waingereza, wako Italy, wako na Hispania, wote wako kule, na mamluki pia wako ndani ya nini? Ndani ya Gaza wakipigana. Kwa hiyo Mfaransa anaona, ameona hii itakuwa ni hasara, kwa sababu tukumbuke jamani, vita siku zote ni hasara. Vita sio faida, labda faida kwa wachache wanaonufaika na vita, aidha kwa uuzaji wa silaha au kwa kile wanachokiona ni kitu gani ambacho kitawanufaisha. Ndio maana ya vita, na nilikuambia definition ya vita ni definition ya vita ni vijana wadogo wasiojuana na hawachukiani wanakutana kwenye uwanja wa vita na kuuana kwa maagizo ya wakubwa waliowaagiza, wanaojuana, wanachukiana, hawakutani kwenye uwanja wa vita wala hawauani. Ndio maana, ndio definition ya nini? Definition ya vita. Ndio maana yake. Kwa hiyo sasa Ufaransa hapa yeye kagoma, huyu kaona hapa huu muziki mzito huu. Amesema mimi siko kwenye muungano huo wa Marekani dhidi au kinyume cha hawa wazee wa Yemen ambao ni Wahuthi. Lakini Saudi Arabia inafungua anga yake kwa wapiganaji wa Marekani. Na wale jamaa kule wamesema kuwa Saudi Arabia hiyo yote tutaichoma moto, kasoro tu tutaacha Maka na Madina, kwa sababu zile ni sehemu takatifu kwa ajili ya hija. Lakini tutachoma moto hiyo Saudi Arabia. Na Saudi Arabia si kielele cha nini? Kwa sababu mwanzo wakati Marekani anaita haya mataifa, Saudi Arabia alisema yuko tayari kutoa jeshi kwa ajili ya kwenda kupambana na Wahuthi, lakini baadaye akaahirisha, kwa sababu nafikiri alifikiria, akawaza kwa mbali zaidi, akagundua muziki utakuwa sio muziki wa kawaida huu. Lakini leo anasema yuko tayari kufungua anga kwa ajili ya wapiganaji wa Marekani. Na hawa wazee wa Yemen wao wamesema kuwa watapiga visima vya mafuta vya Saudi Arabia na Marekani pia pala na visima vya mafuta. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunasemaga hatushabiki vita, tungependa vita vingeisha jana, lakini tufanyeje? Kazi yetu sisi ni kuchambua ili uweze kuelewa yanayoendelea huko duniani, kwa sababu hivi vita kwa namna moja ama nyingine wote vinatugusa. Mnakumbuka vita vilivyokuwa Tokea hapa Ukraine na Urusi, mnakumbuka vilituathiri tukapata mfumuko wa bei. Sasa je, hivi vinavyoendelea pale, kwa sababu Bahari Nyekundu ni mlango muhimu sana sana. Kwa nini? Kwa uchumi wa dunia. Kwa ndio mambo yanayoendelea. Vita viko tayari kuanza kati ya Marekani na Yemen. Niwashukuru sana ndugu zanguni. Mimi ni kuleta tu taarifa. Mtu asiyetaka kusikiliza is up to you, akasikilize labda mambo mengine huko, lakini hapa sisi kazi yetu ni kuleta uchambuzi wa kile kinachoendelea. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asante.